Bwana Yesu, umetupa nafasi ya kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuabudu wewe. Lakini pia umetupa nafasi ya kushiriki huduma ya neno la Mungu ambalo Mungu linatusaidia kila mara kutukumbusha yatupasayo na kuimarisha imani yetu. Tunatafakari juu ya ushindi tunaoshinda pamoja nawe Kristo. Tunaomba utufundishe kuwa na imani juu ya ushindi huo ili tukapate faida ya kufufuka kwako Yesu Kristo. Tunaomba haya kwa jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuna mambo mengi ya kutafakari juu ya ushindi na tumeyasikia, nimesikia kuanzia kwaya ya wanangu wa Sunday School mpaka tulipomaliza na Mass Choir. Mmenisaidia sana katika jambo ambalo tunataka kulitafakari leo. Wote mmehubiri, wote mmehubiri yale yale ambayo tulitaka kuyasema. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni ku summarize, kutengeneza majumuisho ya yale ambayo mmetuhubiria katika nyimbo na kadhalika. Afande Mkwawa, dunia yetu ina mambo mengi yanayosumbua. Tunakushukuru kwa kutuendelea kutia imani ya kutuondolea hofu kwamba tusiache kushikana mabega, hakuna shida. Na unajua ndio yanayokuja kusemwa katika neno hili la leo, kwa sababu tuna ushindi katika Kristo. Nimefurahi kusikia wimbo 218. Labda tuimbe tena fungu moja. Pasaka imekuja, huzuni yatoweka, aliyesulubiwa amefufuka. Asingefufuka Yesu, imani yetu ingekuwa bure, lakini kafufuka. Hebu tuimbe hiyo fungu angalau moja, turudie tena. Pasaka imekuja, Kristo ametoka mahali penye wafu. Haleluya. Asingetoka, imani yetu ni bure. Yawezekana bado tunaishi kwenye mahali penye wafu, tumesahau kwamba Kristo ametoka. Nataka niwakumbushe leo, ushindi katika Kristo ni jambo au ni kazi ambayo imekwisha kukamilika. Sio jambo la baadaye, it's not a future thing. Ni jambo ambalo limekwisha kukamilika, lilikamilika kupitia kifo na kufufuka kwa Kristo. Paulo anasema anapoandikia Wakorintho katika barua yake ile ya kwanza mstari ule wa sura ile ya 15 mstari wa 57, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 15 mstari wa 57 anasema, lakini na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ashukuriwe atupaye kushinda, kwa sababu sisi tumeshinda pamoja naye. Mungu anatupatia sisi ushindi dhidi ya dhambi, anatupatia sisi ushindi dhidi ya mauti, na anatupatia sisi ushindi dhidi ya shetani. Mambo makubwa matatu. Ushindi wetu tunaozungumzia ni ushindi dhidi ya dhambi, ni ushindi dhidi ya mauti, na ni ushindi dhidi ya shetani, kwa sababu hayo ndiyo yaliyotufunga na yanayotutesa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa imani, waamini hawautafuti ushindi. Kumbuka hiyo, hatuutafuti ushindi. Yesu amekwisha kutushindia. Tunauishi ushindi huo ambao Kristo ametupatia na kutufanya kuwa zaidi ya washindi.
Tuna mambo kadhaa ya kuangalia. Moja, tuangalie uhalisia wa huu ushindi tunaozungumzia, the reality of the victory. Uhalisia wa huu ushindi. Ukisoma Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 15, mwandishi wa waraka ule anasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba enzi na mamlaka zilizokuwa zimetufunga na kututesa amezivua, ameziaibisha hadharani, na sasa anatuongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Kazi ya msalaba ni kazi iliyokamilika, ndilo linalojaribu kusisitiza. Sio kazi ambayo inaendelea au tunatafuta kuifanya, ni kazi ambayo ilikwisha kukamilika. Yesu hakuyashinda mashindano madogo madogo ya muda mfupi. Jesus didn't win battles, he won a war. Ameshinda vita, ameshinda vita, ameshinda vita msalabani, amezivunja enzi na nguvu za kila mamlaka na nguvu za shetani. Na neno linasema ameziaibisha hadharani. Alichana hati ya mashtaka dhidi yetu, hatia zetu zikagongelewa msalabani. Na hivyo sasa tunaishi tukiwa huru, mbali na hatia, mbali na aibu. Huo ndio uhalisia wa ushindi tunaozungumzia, kwamba siku zote shetani alikuwa na uwezo wa kunyanyua hatia dhidi yetu, lakini sasa kila anaponyanyua tunaikumbuka rehema ya Kristo, tunaangalia msalaba na kusema tunaye wakili aliyetushindia. Unajua, ukienda kwenye mahakama unakuwa na namna mbili ya hukumu. Hukumu moja ni ya mauti ya kukufunga, hukumu nyingine ni ya kukuachia huru. Hukumu yetu sisi inatuachia huru kwa kuwa Yesu Kristo ameipigilia hati yetu ya mashtaka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uhalisia wa ushindi tulionao. Ushindi tunaozungumzia ni dhidi ya adui wetu mkuu, na nimesema maeneo matatu ya adui. Moja ni dhambi. Tunazungumza habari ya ushindi dhidi ya dhambi, kwamba kusulubiwa kwa Yesu kulivunja utawala wa dhambi. Sisi sio watumwa tena wa mambo ya kale na makosa yetu ya zamani. Wakati mwingine tunafunguliwa gereza. Ushai kusikia gereza limefunguliwa, mfungwa anabaki ndani, yuko huru? Yaani wewe umeandikiwa kwamba umeruhusiwa, sasa umefunguliwa kifungo chako, uko huru, alafu ukabaki ndani ya gereza. Wewe uko huru? Hauko huru, si ndio? Wakati mwingine tunaishi kama vile uhuru huu hatuutambui, tumeamua kubaki gerezani. Sisi sio watumwa tena wa mambo ya kale. Yawezekana uliishi kwa makosa makubwa, yawezekana umetenda mabaya, lakini kumbuka leo hii nikukumbushe, kuna ushindi dhidi ya dhambi tulizozitenda zamani. Na nyimbo ile nyingine tuliyoimba wakati wa maungamo kutoka vilindini, tunasema makosa yetu ya zamani na hata tuyatendayo sasa, tunayo mahali ya kuyapeleka kuomba rehema kwa Yesu Kristo, ushindi dhidi ya dhambi. Lakini kuna ushindi dhidi ya mauti. Yesu ndiye pekee aliyeshinda mauti. Moja kati ya vitu vilivyotutesa mara zote ni kwamba tunakufa, kuna hofu ya kifo. Yesu amefufuka. Wote wamwaminio hawaishi tena katika kifungo cha hofu ya kifo. Tunajua sasa kwamba kifo tunachokufa ni cha muda tu, cha hapa ulimwenguni, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo maisha yetu yanaendelea mbinguni baada ya maisha ya hapa ulimwenguni. Hatuna haja ya kuwa na hofu tena dhidi ya kifo kwa sababu Yesu ameshinda kifo. Huo ndio ushindi tunaozungumzia. Lakini ushindi wa tatu mkubwa ni dhidi ya shetani, ambaye yeye ndio ameendelea kujaribu muda wote kutuvuta, kutuelekeza kwake. Yesu amemkanyaga shetani, amemgeuza kuwa bado ni adui, lakini ni adui aliyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi pamoja na Kristo, shetani sio tishio tena kwetu. Lakini jingine ambalo tunaliona tunapozungumzia habari ya ushindi ni sasa, je, tunatembeaje katika ushindi huo leo? Tumesema habari ya uhalisia wa ushindi, kwamba huu ni ushindi ambao ni halisi kabisa, na tumesema pia ni ushindi dhidi ya adui wetu mkuu, tukataja dhambi, mauti na shetani. Sasa baada ya kuyajua hayo yote, tunaishije? Tunatembeaje na huu ushindi? Ukisoma barua ya Paulo anapoandikia Warumi sura ile ya 8 mstari wa 37, anasema, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote yanayotutisha na yanayotuzunguka, Yale anayoyasema Afande Mkwawa na yale tunayoyaona tunapoambiwa bei za mafuta zimepanda kwa sababu ya vita na kadhalika na kadhalika. Katika hayo yote sisi ni zaidi ya washindi. Yawezekana mazingira yakawa yanatutisha sana. Paulo anasema sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyetupenda, kupitia Kristo. Ni zawadi tunaipata sio kwa jitihada zetu, lakini ushindi tunaozungumzia ni zawadi ya bure kutoka kwa Mungu. Na tunaipokeaje? Kwa imani. Na ndio maana nilikuwa nasikiliza Cathedral akiimba, nimesikiliza wakiimba, kwaya zote zikiimba, jinsi ambavyo kuna uhakika. Neema, ule wimbo mlikuwa mnaimba mnasema nini ulianza wewe? Kama mlima Sayuni hautingishwi sijui nini na nini na nini, si ndio? Natamani tuwe tunaishi hayo. Tusiwe tunayasema tu, tunayaamini au tunaimba kwa kuburudika. Lazima tuyaamini. Hii tunapokea hii zawadi ya ushindi kutoka kwa Kristo kwa imani, kwa kuamini kweli kweli. Hatuipokei kwa kufanya jitihada zozote. Tunaweza tukakesha hapa kwa kuimba na kusali na kupiga makelele na mayowe. Lazima tuamini kweli. Ni lazima tuamini kweli. Na kuamini kweli ndiko kutakakotusaidia. Maana yake kwa maisha yetu ya kila siku, tunaposema sisi ni zaidi ya washindi kupitia upendo wa Kristo, ni kuwa tunaweza, na sisemi ataacha kuwepo, tutakutana na majaribu, tunaweza kukutana na machafuko katika maisha, lakini tukakumbana nayo tukiwa na ujasiri, kwa kuwa tunayo hakika. Imani inatufanya sisi tuwe na hakika kwamba majaribu yanapokuja, vita vinavyotuelekezwa kwetu, sisi tunajua matokeo ya mwisho, kwa sababu yameshaamuliwa na Kristo msalabani, kwa sababu yeye aliyashinda yote. Kwa hiyo haijalishi dhoruba zinazokuja ni za nguvu kiasi gani, tunajua mwisho wa siku tunamwamini Yesu Kristo aliye mshindi, na kwa hiyo matokeo ya mwisho yalishaamuliwa, haijalishi tunapelekwa namna gani. Huo ndio ujasiri tunaotakiwa kuwa nao katika imani. Lakini lazima tuwe na ujasiri katika maombi pia, kwa sababu tunajua kwamba ushindi wa Yesu Kristo unatupatia sisi nafasi ya kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Tumepata access kwa Mungu. Tunaweza kuomba tukasikia na kupeleka haja zetu. Tuna hakika kuwa Mungu anatusikia tunapomuomba. Wapenda, kwa sababu ya Kristo sisi hatuishi maisha ya kupigana vita vya kushindwa. Sijui kama naeleweka. Hatupigani vita vya kushindwa. Wala usije ukawa na hofu. Acha kuishi maisha ya hofu na kushindwa. Imani yetu katika Kristo Yesu mwana wa Mungu ni ushindi dhidi ya dunia na hofu zake na matatizo yake. Sasa nasema hivi nikijua kwamba kwa vyovyote vile tukitathmini maisha yetu ya kila siku na mambo yanayoendelea na mambo yaliyotuzunguka, yawezekana tunajiuliza mara mbili mbili juu ya kusudi la Mungu katika haya yote yanayotokea katika maisha yetu, na kujiuliza linatimiaje jambo hili la ushindi katika Kristo. Mbona kiuhalisia liko jambo hili, liko jambo hili, liko jambo hili. Dunia inatuletea majaribu na matatizo bila huruma. Yanakuja mengi bila huruma. Ili kutimiza kusudi la Mungu na kuyashinda majaribu na matatizo yanayotuzunguka na kutuzonga, ni lazima kwanza tujitambue. Tujitambue sisi ni nani. Wewe ni nani katika muktadha huu. Paulo anatusaidia anapoandikia Wakorintho, barua yake ya pili kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili, barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17, wengi mnaujua. Anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo nikiuliza wewe ni nani, mimi ni nani katika muktadha huu, mimi ni kiumbe kipya. Hebu sema mwenyewe kwako, mimi ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya, lakini ni lazima, jambo la pili linaloambatana na kujitambua, uiweke imani yako kwa Mungu kikamilifu. Sasa nimezungumza na kurudia juu ya kuamini kikamilifu. Na ukisoma Mithali sura ile ya 30 mstari ule wa 5, inatukumbusha jambo hili muhimu juu ya kuwa na uwezo wa kupambana na majaribu na matatizo ya dunia, na kuwa na uwezo wa kujua kwamba imani uliyoikubali, uliyoipokea kwa neema ni ya kweli na haiwezi kuwa umefanya makosa. Anasema katika ile Mithali, kila neno la Mungu limehakikishwa. Haya tunayoyasikia, tunayoyasoma katika maandiko hayajakosewa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ili mradi unamwamini, yeye ni ngao. Ukiweka imani yako kwa Mungu, kwa hakika hakuna litakalokuwa gumu. Hata lile ambalo asubuhi hii unaweza kuwa unaliona ni gumu sana, linakugusa, nakwambia hakuna, halina ugumu wowote. Utaweza kutembea kwa ushindi bila hofu, na utasema na Paulo, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda katika Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna sababu ya kutembea umeinamisha kichwa kwa huzuni na kulaani kila kilichokuzunguka kwa kuona maisha ni magumu, maisha ni machungu, maisha ni mabaya. Wewe ndani ya Kristo ni mshindi pamoja naye. Mazingira yasikubadilishie huo ukweli. Mazingira yanaweza kukubadilishia ukweli huo wa kuwa wewe ni mshindi. Usikubali. Wewe yabadilishe mazingira. Mazingira yasikutese, yasikuvuruge, yasikuumize. Shetani anapenda, tena anafurahi sana akikuona unatembea kwa unyonge, ukiwa umejawa hofu, unainamisha kichwa, unajihurumia na kuona mambo ni magumu, hujui ufanyeje. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mshindi pamoja na Kristo, unajua ufanyeje, unajua unamwachia Kristo shida zako zote. Shetani akikuona unainamisha kichwa, anafahamu kuwa imani yako bado ni kidogo sana, halafu ndio anapata nafasi ya kukuongezea majaribu na changamoto za maisha. Usimruhusu shetani akutishe kwa matatizo yanayokuzunguka. Paulo anawaandikia Waefeso na anatuandikia sisi sote katika Waefeso, barua yake kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Yeye ni zaidi ya tunayoyaomba na tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema mstari wa 21, naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa kuwa Mungu ni mwenye uwezo, tukijihudhurisha kwake kwa kweli hakuna lisilowezekana. Mungu wakati wote anataka kuinua mwili wake kwa viwango vya juu. Kwamba hatuinuliwi sio tatizo la Mungu, ni tatizo letu sisi. Nia ya Mungu ni kutuinua wakati wote. Kwamba hatujainuliwa sio shida ya Mungu, ni shida yetu sisi. Hatupaswi kuhangaishwa na yanayotuzunguka na kututisha. Tukifanya hivyo tunamwambia Mungu aidha hatumwamini au tunajua hawezi. Lipi hilo tunalomwambia Mungu? Katika shida yako ya leo unamwambia nini Mungu? Humwamini au unamwambia Mungu hawezi? Unamwambia nini Mungu? Humwamini au unamwambia hawezi? Kama unamwamini Mungu, kwa nini una hofu? Kwa nini unatembea ukiwa umejiinamia? Mungu anaweza kushughulika na kila jambo linalotutesa. Ndiyo, Mungu atashughulika na kila jambo, ana huo uwezo. Lakini tunajiuliza, kwa hiyo Mungu atashughulika na mambo yetu? Na unajua jibu langu ni nini? Hapana. Mungu anahitaji kutenda pamoja na sisi. Ni lazima tuwe timu. Tumezoea kusema namwachia Mungu. Wewe uko wapi? Unapomwachia Mungu, wewe unaenda wapi? Kwa shida yako, kwa jambo lako. Kwa nini wewe na Mungu msiwe pamoja katika jambo hilo? Hebu sikiliza anavyosema Paulo anapowaambia Wakorintho katika barua yake ya kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 9. Tunalifahamu neno hili, sijui kama tunalisoma likaleta maana. Paulo anasema, maana sisi tuwafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hatuwezi kufanya kazi pamoja na Mungu kama hatumuamini sawa sawa. Hatuwezi kusema tunamwachia tu Mungu. Anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Katika jambo lako ni lazima ushirikiane na Mungu. Huwezi kusema unamwachia Mungu wewe unatembea unaenda zako kwenye mambo mengine. Ni lazima wewe na Mungu muwe pamoja. Ni lazima umwamini.
Ni lazima ukubali kwamba wewe peke yako huwezi, lakini huwezi kumwachia Mungu ashughulike na jambo lako wewe ukiwa haupo. Ni lazima wewe na Mungu mfanye pamoja. Mungu hawezi kufanya kazi pamoja na wewe kama humwamini, na kama kila siku unapigwa na unakubali kupigwa na majaribu na matatizo. Ni lazima umrejee na kuhakikisha kwamba uko pamoja naye. Haya sio mambo mapya. Tunapozungumzia matatizo tulionayo leo, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, yawe ya kisiasa yanayotusumbua, yawe kama haya anayosema sasa afande Mkwawa ya hovyo hovyo namna hiyo. Haya yote sio mambo mapya, watu wamepita katika mambo hayo. Na tungekuwa na muda wa kutosha tungeifungua Biblia nzima na kuyarejea. Lakini hebu tuangalie watu wachache. Mfalme Daudi, mmoja kati ya watu ambao ninapenda sana kuangalia maisha yake, anaweza kuwa kielelezo kizuri sana kwetu. Daudi alikumbana na matatizo mengi, na wote ambao tumesoma Zaburi na habari za Daudi na tunajua habari zake. Amekutana na matatizo mengi sana. Lakini ukisoma vizuri, ukiangalia, Daudi siku zote hakuweka mtazamo wake kwenye matatizo. Focus yake haikuwa matatizo, focus yake siku zote ilikuwa ni Mungu. Na swali langu kwako, focus yako iko wapi? Kwenye matatizo ulionayo au kwa Mungu aliyekuumba, mshindi aliyetushindia pamoja nasi? Matatizo yanapokujia unatazama nini? Unatazama tatizo au unashika tumaini ulilonalo ambalo limekuja kwa ushindi ulioletwa na Kristo? Daudi yeye alishika tumaini, alimsifu Mungu katikati ya changamoto zilizokuwa zikimkabili. Na mimi natamani sana leo ukipata nafasi kafungue Zaburi ya 71. Zaburi zote ni nzuri sana, lakini kafungue Zaburi ya 71 uisome polepole. Ina sala nzuri sana ya ulinzi wakati unapohitaji msaada. Ndio ile ambayo inaanza na kusema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, ngome imara ya wokovu wangu, na kadhalika na kadhalika. Lakini mistari ambayo nataka niisome na kuirudia, ambayo naizungumzia Daudi anayasema haya akiwa katikati ya changamoto. Ukiangalia mstari wa 14 na 15, 14 anasema, lakini mimi nitakutumainia daima, nitaendelea kukusifu zaidi na zaidi. Alafu anarudia mstari wa 15, lakini mimi nitakutumainia daima na nitaendelea kukusifu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria uko katikati ya matatizo, katikati ya shida, halafu unamwambia Mungu, mimi nakusifu zaidi na zaidi. Mara ngapi tumeenda kwa Mungu tukimlalamikia Mungu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini hatuendi tukimsifu Mungu zaidi na zaidi kama alivyofanya Daudi katikati ya shida tulizo nazo? Tunaweza tu kufanya hivyo kama tunaamini juu ya huyu Mungu na uwezo wake. Tunaamini juu ya ushindi aliyotuletea kupitia Yesu Kristo. Zaburi ya 98 pia ambayo Daudi anaiandika, mstari ule wa kwanza na upenda pia, anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Anaendelea na sifa, anamsifu Mungu katikati ya matatizo. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kulia na mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni, naposema kuhusu Daudi, narudia, Daudi alikuwa na issues kama ambavyo iko kwetu leo. Alikuwa na maishu makubwa mengi. Najua kuanzia uasherati mpaka uuaji yalikuwa matatizo ya Daudi. Lakini unajua mimi kitu kimoja huwa kinanifurahisha sana. Mungu anasema moyo wake ulipendezwa na Daudi. Na unaweza ukasema anapendezwaje na moyo wa mtu kama huyu? Wewe umeshaua mara ngapi? Hata kama umeua, Daudi pia aliua na bado aliweza kumpendeza moyo wa Mungu. Usijituhumu, hati yako ya mashtaka imegongelewa msalabani na Yesu Kristo. Usiishi kwa unyonge, kwa sababu shetani anataka hiyo ili akutishe, akuonyeshe kwamba wewe hufai. Wewe unafaa, wewe ni mtoto wa Mungu. Angalia, wakati wote Daudi alipokuwa na mastruggle yake, alipokuwa na mahangaiko yake, hakuacha kumtazama Mungu. Kama nilivyosema, focus yake haikuwa kwenye matatizo alionayo. Focus yake ilibaki kwa Mungu. Kumsifu Mungu kunatuimarisha. Jifunze kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu kunamsogeza Mungu karibu na sisi. Jifunze kumsifu Mungu wakati wote. Niwape mfano mwingine au habari ya mtu mwingine, Paulo na Sila. Ukisoma habari yao katika Matendo ya Mitume sura ile ya 16, wengi tunaijua habari ya Paulo na Sila, lakini mstari ule wa 25 na 26 unasema, lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Usiku wa manane wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Wako gerezani, hawaimbi nyimbo za maombolezo, wanaimba nyimbo za kumsifu usiku wa manane. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Inawezekana huko usiku wa manane. Unajua usiku wa manane ni usiku mnene. Inawezekana una matatizo yaliyokuwa na giza, huoni. Umeshafika usiku wa manane, msifu Mungu. Msifu Mungu. Paulo na Sila ilipokuwa karibu usiku wa manane, walimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Inawezekana huko usiku wa manane. Inawezekana unakaribia usiku wa manane, na nikwambie, mimi nasikia milango ya gereza ikifunguka kwa ajili yako. Mimi nasikia vifungo vikilegezwa. Ninasikia upepo mkali uliobeba baraka za Mungu ukikujia kama ulivyokwenda kwa Paulo na Sila. Ninasikia sauti ya kicheko. Sauti ya kicheko ya shetani imegeuka kuwa kilio cha hofu. Ninasikia mbingu zikishangilia kwa ajili yako. Wakati umefika, na wakati ni huu wewe kuanza kuishi maisha ya ushindi. Kwa kuwa umeamini kweli kweli, wewe ni mshindi pamoja na Kristo. Wewe ni mshindi pamoja na Kristo aliyefufuka na kushinda dhambi, mauti na shetani. Usikubali vitu vilivyozunguka vikakuamulia maisha yako. Anza sasa kuziangalia ahadi za Mungu badala ya kuangalia matatizo. Petro alipomtazama Yesu, alifanikiwa kutoka kwenye mtumbwi na akakanyaga na kuweza kutembea juu ya maji. Lakini alipoanza kuangalia mazingira yaliyomzunguka, nini kilitokea? Hofu, akaanza kuzama. Usikubali, mtazame Yesu tu. Achana na mazingira yaliyokuzunguka, yasikuamulie wewe, ndio uyaamulie. Yasikuamulie wewe uwe wa namna gani, wewe yaamulie. Mwangalie Yesu. Mazingira yanatisha, lakini hayamshindi aliyeyashinda yote pamoja nawe. Lazima ukumbuke Mungu ni mwaminifu, na ni mwaminifu wa ahadi zake. Nataka nimalize na kuangalia kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 na wa 23. Unasema, na mnalijua hili neno, mnaliimba kwenye nyimbo zenu, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Tungeweza kuangamia zaidi, tungeweza kuwa na hali mbaya zaidi. Kama unaona una mazingira magumu na kuona una vitisho vingi vinavyokuzunguka, kumbuka hata katika hali hiyo ingeweza kuwa mbaya zaidi, lakini ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya, mstari ule wa 23, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Kila siku ni siku mpya, na leo ni siku mpya mpendwa. Kumbuka rehema za Bwana ziko juu yako. Leo ni siku mpya, mkabidhi Yesu mambo yako. Mtazame na kumruhusu Mungu kutenda miujiza maishani mwako. Leo ni siku mpya. Wapendwa, maishani mwetu kama nilivyosema, tunayo mambo lukuki tunayohitaji kuyashinda. Kwa wengine wanatafuta tu kuishi bila maumivu ya mwili au maumivu ya hisia, maana wameumizwa sana. Wengine wanasumbuliwa na hatia zilizotokana na walioyafanya. Wengine tunahangaika na mahusiano ndani ya familia. Kuna watu wameumizwa na waliowatarajia kuwa wenzi wao wa maisha kiasi kwamba hawataki tena kusikia habari ya mahusiano. Wengine tunaishi kwenye hofu za magonjwa na kifo. Nikwambie habari njema asubuhi ya leo, ukimruhusu Yesu ana majibu kwa kila hofu na mashaka yanayokusumbua, mpelekee, kwa sababu yeye ameshinda. Sasa hivi ni ushindi. Tutapiga kengele za ushindi na zipigwe kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa Bwana ametushindia. Bwana amefufuka katika wafu. Asingetoka Kristo mahali penye wafu, imani yetu bure, lakini kafufuka. Bwana Yesu, asante kwa sababu ushindi wako ndio ushindi wetu. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana tunajua kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya wewe kutoka mahali penye wafu nasi tunatolewa humo. Tunakusihi Mungu, kila haja iliyo mioyoni mwetu, kila mzigo unaotusumbua tunakuletea.
Kwa sababu tunajua wewe ni mshindi, nasi tu washindi pamoja nawe. Neno lako likawe mbegu ndani ya maisha yetu, likatukumbushe na kutufanya tuwe wapya, kwa sababu mambo ya kale yamepita, tumefanywa kuwa wapya. Tena leo ni siku mpya, leo tunaanza upya, e Bwana. Tunataka kutembea nawe kama washindi pamoja nawe, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.